Anasema nini na sisi? Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu tunayekupenda, liinuliwe jina lako na kutukuzwa Adonai. Niko ambaye niko, Bwana wa mabwana mtakatifu. Baba, tunakuinua na tunakubariki Jehova. Pokea sifa na matukuzo, pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Baba, tutawale mwaminifu na utumiliki katikati ya ibada ya siku ya leo. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu tuhudumie sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umetukusudia kupitia jina ambaye ametupa kibali tena kwa siku ya leo ili tumsikie anasema nini na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu tunayekupenda, liinuliwe jina lako na kutukuzwa Adonai. Niko ambaye niko, Bwana wa mabwana mtakatifu. Baba, tunakuinua na tunakubariki Jehova. Pokea sifa na matukuzo, pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Baba, tutawale mwaminifu na utumiliki katikati ya ibada ya siku ya leo. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu tuhudumie sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umetukusudia kupitia jina, utawale na kumiliki. Na pinga na kukataa kila mitandao ya adui, haina nafasi katikati ya mahali hapa. Ulinzi wako Baba utawale na kumiliki kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, tunataka tujifunze neno la Mungu. Kinachobaki ni kujifunza ili utembee kwenye vile ambavyo Roho Mtakatifu anakukusudia katikati ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiokoka, hatua inayofuata ni kujifunza ili uweze kutembea na vile ambavyo unahitaji kuenenda kwa hatua mbalimbali hasa za uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo ni Mungu anavyothamini sadaka kwa mwana wa Mungu. Mungu anavyothamini sadaka kwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kazi yake kubwa, anachotaka kuona kwa uliye mwana wa Mungu ni vile ambavyo unavyomthamini katikati ya utumishi wako au katikati ya ulokole wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vile anavyoona unavyothamini, namba moja, umejitoa sadaka. Namba mbili, umeambatanisha sadaka yako na huyo ambaye unayemwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutambue hivi vitu. Kama tusipoweza kutambua hivi vitu, tutajishangaa tukikwama sana kwa mazingira ya jinsi ambavyo Mungu anategemea kukutembeza au kukuishia yale maisha ambayo ni ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati anaangalia namna gani ambavyo unahitaji kwenda wewe uliye mwana wa Mungu, lazima tuingie kwenye maandiko ambayo yanathibitisha. Kazi ya mwalimu ni kukupeleka kwenye maandiko. Kazi ya mwalimu sio kusema vile ambavyo ukoo wa Mwaigaga umefanya au ukoo wa fulani umefanya. Kazi ya mwalimu ni kukupeleka kwenye maandiko. Tukikupeleka kwenye maandiko, ina maana inakuletea matokeo ya kile ambacho unahitaji kukiishi. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikikupeleka kama nayofikiri sitakufikisha mpaka nifungue kile ambacho kinathibitisha kile ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na Mwanzo 3 ule mstari wa 9. Mwanzo 3 ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, Mwanzo 3 ule mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna asiyejua kwamba Adamu ndiye aliyetuanzishia kizazi hiki tunachoishi. Ndiyo maana sisi tunaitwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama sisi tunaitwa wanadamu, tumetokana na Adamu. Ndiye alikuwa kizazi cha kwanza ambacho Mungu alimuumba. Ndiye ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kuumbwa katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amemweka bustanini Adamu na kumwagiza maagizo aliyomwagiza na kumpa matokeo ya vile ambavyo anahitaji yeye kutembea na yeye kwa jinsi ambavyo yeye alimuumba ili atembee na yeye Mungu. Kwa hiyo Adamu akapoteza kibali au Adamu akapoteza nafasi. Kwa hiyo alipopoteza nafasi, ndipo Mungu anamuuliza Adamu, anamwambia Adamu, anamuuliza Adamu, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Adamu amepoteza nafasi, ndipo Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Mwanzo 3 ule mstari wa 9. Adamu akajaribu kujibu kiujeuri au kiujanja, ambapo hata mwanadamu wa sasa, hata mlokole wa sasa anajaribu kujibu kijeuri. Adamu alimwambia, mimi nimejificha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye Biblia inasema hata ukijificha chini ukatoboa jiwe alafu ukaingia kwenye jiwe, anasema bado jicho la Mungu linaona. Kwa hiyo Adamu akasema mimi nimejificha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anasema mimi nimejificha, ndipo Mungu anamwambia umekula yale matunda ambayo nimekuagiza usiale. Kwa hiyo ukisoma hapo, ukianza hapo 9, ukiwa unashuka pale chini utapata habari kamili. Lakini nachotaka kukuweka, nataka kukuweka juu ya habari ya nafasi ambayo Mungu anaachilia kwa mwanadamu aliyeokoka, aliye mwana wa Mungu. Kwa mwanadamu aliyeokoka, aliye mwana wa Mungu. Kwa sababu kama hujajua nafasi ulionayo, huwezi kutoa sadaka, kwa sababu nafasi ulionayo hujajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu sadaka, wewe hutaona kwamba hii sadaka ni nyingi, hutaona kwamba hii sadaka ni ndogo, hutaona, lakini utaona vile ambavyo Mungu anasema toeni sadaka. Kwa nini? Kwa sababu tutashuka kwenye maandiko ili tuthibitishe vile ambavyo ilivyo, lakini kabla ya hiyo ukae kwenye nafasi. Kama hujakaa kwenye nafasi, ndiyo maana matokeo ya kile ambacho Mungu anataka kwako hakipo. Ndiyo maana anamuuliza Adamu, anamwambia uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza ukawa unaomba, si kwamba Adamu alikuwa haombi, kwa sababu bado alikuwa yuko bado anamtegemea Mungu, yupo bado anamtegemea Mungu. Lakini Mungu anatokea anamwambia Adamu, uko wapi? Kwa hiyo nafasi ni muhimu kuliko kile kitu ambacho kinaweza ikawa chochote, lakini nafasi ya kwako kwa Mungu ni ya muhimu kuliko kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kunielewa. Ukikaa kwenye nafasi, nafasi ina thamani kuliko mtu. Nafasi ina nguvu kuliko mtu. Na ndio maana kila mmoja anaweza kukaa, lakini Nafasi inakuwa iko hewani, yaani natafuta nani awepo mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mfano ambao nitakupa ni mfano labda wa mkuu wa mkoa. Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wa mkoa kama sio mkuu wa mkoa, ni mtu wa kawaida kama tulivyo, ni mtu wa kawaida kuliko vyovyote unavyojua. Ni mtu tu wa kawaida kabisa, kiasi kwamba ukikutana naye yani wala hakuna kitu chochote ambacho kitakachoendelea. Lakini kwa sababu ya thamani ya kile cheo cha mkuu wa mkoa, yoyote atakayeingia, hata tukimuingiza Nzoa akawa mkuu wa mkoa, tayari mambo yamebadilika. Kwa nini? Kwa sababu amekaa kwenye nafasi ambayo ni ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au mnaona NLC tunakuwa na uchaguzi. Wakati tunakuwa na uchaguzi unakuta mlikuwa tu kawaida wote, mlikuwa tu kawaida, mara uchaguzi ukaanza. Wakati umeanza, unaanza kwenye msingi, unakuja kwenye muungano, unakuja kwenye wilaya, unakuja kwenye mkoa, hatimaye unakuja kwenye taifa. Bwana Yesu asifiwe. Yule yule aliyekuwa wa kawaida tu, ambaye naweza nikasema ambaye labda ni wa kwetu kwenye huduma ya NLC, sasa ghafla akawa ni kiongozi au aliyoko kiongozi saizi. Kwa hiyo thamani haipo kwa kiongozi, thamani ipo kwenye nafasi ile aliyokalia yule kiongozi. Kwa kila mmoja akionana na kiongozi wa NLC mkoa atatamani wapige picha, atatamani wampe aseme chochote ili kiweze kumwezesha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu ili ujue nafasi, ili ninavyoanza kutiririka huko chini usipate shida, lakini najaribu kukuelekeza hiki kwamba thamani ya uokovu wako ni kubwa zaidi kuliko jinsi unavyofikiri. Ndio maana Mungu akamuuliza Adam, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukikaa kwenye nafasi, tunaingia Mathayo 7 ule mstari wa 7 mpaka 11. Ukikaa kwenye nafasi, Mathayo 7 ule mstari wa 7 mpaka wa 11. Asifiwe. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ombeni nanyi mtapewa. Ni Yesu anawaambia wanafunzi na ni Yesu anatuambia leo hii sisi ambao tumesema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo huwezi kuomba wakati hauko kwenye nafasi, kwa sababu nimekwambia kitu chenye thamani sana ni nafasi ulionayo. Kwa hiyo ukipoteza nafasi ulionayo ni kwamba wewe si kitu, hata kama umeokoka miaka 30 iliyopita, hata kama umeokoka miaka 20 iliyopita, si kitu. Lakini Mungu anachotazama kwa mtumishi yoyote ni nafasi alionayo, na kupitia ile nafasi ndiyo Mungu anapojibu kupitia nafasi alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukipoteza nafasi, ina maana maombi haya, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, huwezi kupata. Kwa nini? Kwa sababu nikiomba kwa nafasi ya Mwaigaga, ukoo wa kina Mwaigaga, siwezi kupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiomba kwa nafasi ya familia ya Mwaigaga siwezi kupata, kwa sababu familia ya kina Mwaigaga ni familia.
Ni kawaida, ndio Mungu ameifanya na iwepo. Lakini Mungu anachotafuta kwa Yeremia, anatafuta nafasi ya Yeremia aliposimama. Kwa hiyo kama sijakaa kwenye nafasi ya Mungu, haya maombi ya ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, siwezi kuyakuta mpaka nisimame kwenye nafasi Yeremia, ndipo niombe, ndipo maombi yanatokea, ndipo ninachoomba kinaweza kutokea. Lakini kama siwezi kusimama, ina maana hakiwezi kutokea, kwa sababu maombi yanategemea nafasi uliyosimama. Kwa hiyo kama hujasimama kwenye nafasi, ni kwamba maombi hayawezi kuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alhamisi iliyopita, sio ya jana, Alhamisi ile iliyopita, wakati nimekaa kule nyuma, ndipo kuna sehemu, kuna mradi wangu nikawa natamani, nikawa nimeadhimia kuutoa mradi mmoja kati ya miradi yangu. Wakati nimekaa kule nyuma, okay, nimetangaza tayari kwamba tayari nahitaji hata kamradi nahitaji nikatoe. Alhamisi iliyopita ile, wakati nimekaa kule nyuma na nimetangaza watu wanipe hela, watu wanipe fedha, na nimeonyesha watu kadhaa, alafu kile kitu hakijatokea karibu ni siku kadhaa, sio mpaka wiki, hapana, haikufika hata wiki, lakini ikawa nimekiweka onde kwamba na maana kitoke, ni Mungu nipate hela ziweze kufanya kazi nyingine ambayo nimeikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimetangaza ikawa hakijatoka, si kwamba kilikaa labda ni kwenye siku kadhaa, sidhani kama na wiki imepita, lakini ninapokaa Alhamisi, nimekaa kule nyuma kule, ndipo ambapo Mungu ananiambia. Wakati nimekaa kule nyuma Alhamisi ile iliyopita, Mungu akaniambia, okay, wewe ule mradi nenda sehemu ya mradi, nenda. Hata mke wangu sijamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ila ameona matokeo yalivyotokea, ila lakini sijamwambia kwamba kuna maarifa ambayo Mungu alinielekeza nikiwa kwenye ibada ya maombi ya Alhamisi. Wakati nimekaa kule ndipo ambapo Mungu akaniambia, haya, unaona hapa? Nikasema sawa. Akasema ukitoka hapa nenda kwenye eneo la mradi. Ukishatoka hapo ukienda kwenye eneo la mradi ukaokote mawe 7. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni nanyi mtapewa. Akasema kaokote mawe 7. Alafu ukiokota mawe 7, alafu utaanza kuzunguka, unaangusha mazuio yaliyozuia huo mradi usibadilike kuwa fedha. Kwa hiyo nikafika pale, nikatoka hapa nikaachana na yuyu, maana tunachelewa kidogo humu. Mimi nikapanda boda boda, nikaenda sehemu ya mradi. Alafu nikafika pale nikazingatia maelekezo aliyonielekeza. Nikaokota mawe 7, vimawe vidogo vidogo, nikavibeba vyote. Nilivyovibeba vile vimawe, nikaingia kwenye ule mradi, nikaanza kuzunguka, naangusha mazuio, naangusha mazuio, naangusha mazuio, naangusha mazuio. Kwa hiyo nikazunguka, nikazunguka. Kwa hiyo nikifika ndani ya kwanza ninadondosha ile jiwe moja. Nazunguka, nikifika ya pili nadondosha ile jiwe moja. Nikifika na mpaka hatimaye yakaisha yale 7. Alafu nikamwambia asante Mungu, nashukuru. Sifa na utukufu ni za kwako. Asante Yehova kwa ajili ya ufunuo uliofunua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nimewahi kazini Ijumaa nimeshinda. Jumamosi ninaambiwa niende kuchukua hela kwa ajili ya ule mradi. Kwa nikaondoka nikaenda kuchukua zile fedha. Nikaambiwa tayari wewe unataka shilingi ngapi nani? Kwa nikapewa. Lakini pana siri kubwa, ndio maana unaweza ukawa unaota ndoto, kuna maisha unayaishi lakini hayapo. Yaani unaona ni kama ndoto na unaota tu, lakini miaka inaenda, miaka inaenda, miaka inaenda, wala huwezi kupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikapata, ikawa tayari mpaka sasa hivi wote keke nilishamaliza. Lakini Umesimama kwenye nafasi gani? Ndicho ambacho ukumbuke thamani ya nafasi ilivyo kwako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie hii mstari, naanza na mstari wa 8. Inasema, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye aishie atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate akampa jiwe? 10 anasema, au akiomba samaki atampa nyoka? 11 anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa neema wao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni nafasi ambazo kwamba anasema ninyi, yani sisi ni waovu. Ni Yesu anawaelekeza wanafunzi kwamba umeona mtoto anamuomba kitu alafu anampa nyoka, hakipo. Au anamuomba kitu alafu anampa jiwe, hakipo. Anasema kama ninyi mnawapa vizuri sisi ambao ni waovu, je, Baba yangu si zaidi kukupa mema zaidi kuliko haya unayofikiri wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, nafasi ndiyo inayokubeba na nafasi ndiyo yenye thamani. Kwa hiyo usijaribu kwamba mimi labda unasema mimi nimenenepa sana, au mimi ni mwembamba sana, au mimi nakula vitu vizuri, kwamba havikufanyi kuwa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotafuta nafasi ya kwamba unavyoomba, ina maana Mungu hajibu kupitia kwamba eti Mwaigaga. Mungu anajibu kupitia nafasi aliyokaa Mwaigaga. Hajibu kwamba eti Mwaigaga ni kiongozi wa Yuyumba na yani watoto wetu. Je, Mungu si zaidi? Sasa kama ni zaidi, wapi ambapo tunaweza tukakwama? Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ni ya muhimu sana. Nafasi ndiyo inayokutambulisha. Nafasi sio mwili unaokutambulisha, sio mwili. Mwili si kitu chochote, kwa sababu ndani ya nafasi, ina maana ule mwili umekaa tu kwenye nafasi, wala hauna nani. Kwa sababu kitu chenye thamani, yani kwamba hapa unasikia anasema msemaji labda wa mwisho labda ni viongozi au ni kiongozi. Kwa hiyo si kwamba alikuwa tu naye ni kawaida, alikuwa tu mtu wa kawaida, lakini ghafla kuna nafasi fulani ambayo anahitaji yeye ndiye aseme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya thamani ya nafasi ya iliyoko ndani ya New Life in Christ, tawi labda la mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu walikuwa hawakuheshimu tayari, kwa sababu umekaa kwenye nafasi, watu wataanza Bwana asifiwe, watu wataanza shikamoo, hata kama wewe ni mdogo watakuwa wanasema, yani kwa nini? Kwa sababu ya nafasi hiyo ni ya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Matendo ya Mitume 10:31. Matendo ya Mitume 10 ule mstari wa 31. Kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimefanya uletewe majibu kile ulichokuwa unaomba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya nini mtumishi wa Mungu? Alitoa sadaka. Alitoa sadaka. Zile sadaka alikuwa anazinenea, nimuone Mungu, nimuone Mungu, nimuone Mungu. Ndipo Mungu akatuma kwamba sadaka zako hizo zimefika kwangu, kwa hiyo mtafute mtu. Kwa hiyo sadaka ikamtafuta mtu ili yule jamaa abadilike, Matokeo ambayo alikuwa hayupo, lakini alikuwa anapenda awe naye awe anamjua Mungu. Kwa hiyo sadaka ikamtambulisha na ikamtoa sehemu nyingine kumpeleka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka unayotoa inakutambulisha kwa Mungu, nzuri kwako, lakini sadaka inaenda inakutambulisha, inausafisha, wala Mungu unajishangaa unatembea kwenye vile ambavyo Mungu anahitaji kutembea. Kuwa vizuri, sio kufurahia tu kwamba mimi ni mlokole, lakini hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo ikatokea fedha zikanani mara moja, tukawa tunajiondokea, lakini target yake ni kwamba, na ndio maana mtu mwingine hawezi kujua. Nilikuwa najaribu kufikiri siku wanatuletea, siku wanaleta budget, matumizi na ile taarifa, wakati wanatusomea, mimi ni kwenye timu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanatusomea ile taarifa ya matumizi ya mwaka mzima, nikagundua mimi nikaingia haraka haraka kwenye hesabu. Nikaingia haraka haraka kwenye hesabu. Nilivyoingia haraka haraka kwenye hesabu, nikapiga hesabu, okay, hela sadaka zinazopatikana nikagundua ni 5,100, 100, 5,100 kwa siku kwa ibada tunazofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 5,100 ndio nikagundua, yani ibada ya Alhamisi 5,100, ibada ya Jumamosi 5,000, ibada ya Jumapili 5,000. Ndio nilipiga wastani wa ibada zote mimi nikapiga, nikagundua watu bado hawaelewi namna ya kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyetoa sadaka akaingia hasara. Kweli huyu jamaa alikuwa anatoa sadaka, alikuwa hamjui Mungu, lakini kupitia sadaka ikampatanisha na Mungu na akatembea kwenye uwepo wa Mungu na akapata na uokovu na akaendelea, maana alikuwa sio mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umewahi fikiri namna ambavyo Mungu anakuwazia jambo jema, lakini ndani yako unakosea kutoa sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Mimi najaribu kuwekaga wazi mimi vitu vyangu, kwa sababu sio vya kwenda kunong'ona sijui nje ya upendo sijui nani. Mimi sitakaji, mimi nataka kueleza kwenye madhabahu. Sasa kama kuna mtu anataka afanye kwenye madhabahu, ina maana aanze kuishambulia madhabahu ndio aje kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi nasemaga ukweli, sisemage kwamba, kwa sababu ninatambua mazingira jinsi ambavyo yalivyo, hasa kwa watumishi wa Mungu. Ambacho kimekosekana kwa watumishi ni nafasi. Kwa hiyo ukiwa nje ya nafasi, mwingine anasema mwalimu, nafasi ikoje? Nafasi ikoje? Nafasi ni kwamba Mungu ukishaokoka shikilia kwenye nafasi. Ndio maana neno linasema saa ya uokovu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya uokovu ni sasa. Na neno huko mbele linasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Lazima hivi vitu uwe navyo wewe uliye mlokole. Usipokuwa navyo wote tunakuwa na jamaa yangu mwandishi wangu hapa, muda wote tunakuwa naye. Okay. Fikiri kwamba redioni ukaulize yale mafundisho ya nusu saa kwamba ni shilingi ngapi. Bwana asifiwe. Alafu ukiuliza mafundisho ya nusu saa, alafu namtoa mtoto wa watu anatoka naye usiku saa 3 ili ahakikishe mafundisho yanaruka hewani. Sijui kama mtampa 5,000, sijui kama mtampa ni 2,000, sijui kama mtampa ni 7,000, sijui kama unaweza ukafanya hivyo. Bwana asifiwe. Na jamaa yangu anakaa Kaloleni. Kwa hiyo lazima itenge zote zile, mimi ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huwezi kutoa, huwezi kumtolea Mungu kwenye madhabahu hii. Mimi nilisema, mimi mtumishi wa Mungu, mimi viongozi bado tu kwanza kusema mimi vile ambavyo mtumishi tulikuwa naomba siku ile, mimi nimepiga magoti hapa, vimetokea, vimeanza kutokea vingine tayari. Bwana Yesu.
Usipoiamini hii madhabahu utaamini wapi? Bwana asifiwe. Kama usipoiamini hii madhabahu utaamini wapi? Unajua inatakiwa ucheki tu namna ambavyo ilivyo. Okay, una wasiwasi. Ila wakisema mtoto mgonjwa ni rahisi kutoa hata 800,000, 200,000, laki, hapo ndo unasema tu ni huyu, nifanye. Lakini madhabahu ambayo inaweza ikaondoa magonjwa nyumbani kwako, inaweza ikafanya chochote, ni madhabahu hii hapa. Kama hujagundua, nakwambia sasa hivi fanya research. Fanya research kwamba okay, mimi ninafanya hivi. Okay, redioni kila wiki lazima nitoe. Haya, si tu redioni, lakini na mwandishi lazima nimpe hela, lazima nimpe hiyo sadaka. Sijawahi kuomba kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kuomba kwa mtu. Hatupungukiwi na hatujapungukiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kama kanisa hili wastani wake nilipiga tunatoa 5,100. Tunafikeje? Tunafikeje? Hawajaniambia, lakini naamini kama ni 5,100 tunaenda kuwaona wagonjwa, tunatoeje? Tunaenda kumuona mtu labda inahitaji kumuona na 30,000 au na 10,000 au na 20,000, mfunge na sukari na wahitaji na nani. Tutaoneje watumishi wa Mungu? Madhabahu ndo hii hapa na ndo inayojibu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wafanyabiashara au wanaoamini miungu wanaenda na mang'ombe kwenda kutoa kwa mganga wa kienyeji, kusema kalete ng'ombe mweupe, wanaleta. Kalete kuku mweupe, wanaleta. Kalete mbuzi aliye mwekundu mwekundu, wanaleta. Kalete kondoo, wanaleta. Wewe nini ambacho kinatufanya kanisa? Mathayo 6 ule mstari wa 21. Mathayo 6 ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo kutakapo kuwapo na moyo wako. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Kwa hiyo kama hazina yako ni ndogo, ni kwamba Mungu hawezi kufanya vitu vikubwa kwa sababu amegundua hazina yako kubwa iko ni sehemu nyingine. Kwa sababu moyo unategemea kile ambacho umekiweka kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unaona kwenye harusi ni rahisi kutoa 200,000, alafu ukija hapa wakikwambia mtumishi unatoa shilingi ngapi, unasema hapo nitatoa. Wewe ukijua eti unamkomesha eti viongozi, unakomesha viongozi. Yaani unajikomesha wewe, hicho ndo cha kwanza. Eti hapo mimi nitatoa 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi watumishi wa Mungu. Kanisa linatia huruma. Kanisa linatia huruma. Kanisa halina mwelekeo. Kanisa halina mwelekeo. Kwa nini? Ni kwenye nafasi. Haitaki kusimama kwenye nafasi. Umefikiri, nasema thamani ya mtu ni kwenye nafasi. Kama huna nafasi, ndio maana tukiweka hata Ikulu leo, tukiweka mtu yeyote, hata tukisema tu kuanzia saa hizi Jose nenda Ikulu, tayari yani ile nafasi tayari watu wanaanza kupiga magoti hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu nafasi hii ndio yenye thamani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo moyo wako ulipo ndipo ambapo sadaka yako itakapokuwa. Kwa hiyo kama hujawekeza hapa, ukishuka 20 inakueleza kwamba huko mbinguni hakuna wezi, hakuna kitu chochote kinachoweza kufanya. Kwa hiyo kama hujawekeza hapa, ina maana wewe maisha yako utakuwa unasindikiza. Lakini kumbe neno hili linakuja ili ubadilike kwenye utoaji wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mithali 18, Mithali 8 ule mstari wa 21 inasema, niwarithishe mali wale wanipendao, Tena nipate kuzijaza hazina zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kukurithisha mali na kuzijaza hazina zako, lakini sharti umpende. Kwa hiyo kama hujampenda, ina maana hayuko tayari kukujaza. Kwa nini? Kwa sababu utapata shida, kwa sababu hakuna mbadala. Yaani lazima upige hesabu, wala cha mke wako wala cha mume wako. Mwenye maamuzi ya mwisho kwa mwanadamu yoyote ni Mungu. Bwana asifiwe. Wala sio watoto. Hata watoto wako wawe na hela, bado hawana mbadala wa Mungu. Hata mke wako awe na hela, bado hana mbadala wa Mungu. Hata mume wako awe na hela, bado hana mbadala wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ndio mwisho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ndiye mwisho, si ndio tuwekeze huku? Tukishawekeza huku, tutaishi maisha ambayo yatakuwa ni mazuri sana. Tutaishi maisha ambayo ya kumpendeza Mungu. Tutaishi maisha ambayo kila mmoja akifika hapa, tunataka tunapoanza kuruka wote turuke na mfukoni zipo. Bwana asifiwe. Sio tunaruka tunafikiri matembele yatokee matembele tule matembele, lakini kwa kupenda, kwa afya, lakini sio kwa kusema nalazimishwa kula matembele kwa sababu sina namna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio bora chakula, lazima upige hesabu. Kuna siku moja wakati amezaliwa mtoto wangu huyu ambaye tuko naye humu ndani, alikuja jamaa, alikuja wakati anaendelea kumuweka kupembelea, wandani wanasema kupembelea, wakati anaendelea kukata, aligundua mazingira yaliyopo pale sio mazingira ya kawaida. Yule ndugu yangu. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu aligundua kuku yani inaisha inachomoka nyingine, inaisha inachomoka nyingine, yani inaisha inachomoka nyingine, inaisha inachomoka nyingine, yani karibu wiki. Akasema, hii ni mazingira ya kawaida. Kwa nini kwetu sisi wakati tuko kule ambako tuko bomolewa nyumba, wakati tuko kule maisha haya yanawezekana, ila ndani yako uwe na maamuzi. Tafuteni nafasi, kwa sababu ndiyo yenye thamani, na thamani ile unganisha na sadaka, alafu itakupa matokeo ya kuishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si vinginevyo, kwa sababu sadaka hii inaenda kuponya watoto wako, inaenda kuponya yote maumivu yanaweza kukuumiza, yote inaponya, ni sadaka hiyo hiyo. Mungu anasema acheni wewe, hata kama ni mlevi huyo, ye acha, kwa anaacha. Kwa nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nawafundisha watu biashara waliookoka wanakuja, ninawapa ambavyo inatakiwa wafanye, ambao hawajaokoka, ambao wameokoka, nani, watu mbalimbali. Mimi nawaelekeza hapa, bwana, fanya hivi, kanuni ya biashara ni hii, au kanuni, lakini wewe mtumishi wa Mungu kanuni yake ni hii na hii na hii, ili uende vizuri. Na watu wanaenda vizuri na wanakuja kushukuru. Kama wanakuja kushukuru, wewe uliye ambaye tuko wote humu ndani, wewe si zaidi ya wale? Bwana asifiwe watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni zaidi. Ndio maana ukiwa na yani ukiokoka, yani wewe una thamani ambayo hailinganishwi dunia nzima. Haipo. Lakini maarifa lazima tupeane. Tutoe sadaka. Kama wao wanatoa sadaka haziumi, wewe zinakuumeje kutoa sadaka kwa Mungu? Mtu mwingine anajiwekea tu, Mungu anakuambia kwenye ibada, nenda kwenye ibada. Anachokuambia nenda katoe kanisani, nenda katoe. Anachosema nenda katoe New Life, toa, kwa sababu sio vyako wewe nani? Ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa mwambie Mungu akuingize kwenye uthamani. Mwambie Mungu uingie kwenye nafasi. Usiwe kama Adam alivyomwambia huko wapi. Adam alifukuzwa bustanini Eden, lakini nyoka alibaki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.